Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa watuhumiwa wote waliokamatwa tunakamilisha upelelezi wa kesi zao na watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Lakini vile vile tarehe 17 mwezi huu majira ya saa 8 huko maeneo ya kijiji cha Nyang'oro, kata ya Nyang'oro, tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye James Mtewele miaka 40. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Migoli akiwa amebeba madawa ya kulevya aina ya bangi. Hii alikuwa anaisafirisha katika gunia moja ambalo ni la kilo 100 kutoka maeneo ya Ilula kwenda kijiji cha Migoli. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani pia baada ya upelelezi kukamilika. Lakini pia katika mafanikio tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Edgar Malazi ambaye alikuwa na shtaka la kupatikana nyara za serikali ambayo ni kesi ya uhujumu uchumi ambayo ilikuwa ni meno ya tembo, lakini mtuhumiwa huyu baada ya kuwa amehukumiwa alitoroka, lakini tumefanikiwa kumkamata na alifungwa kifungo cha miaka 20 jela. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi sheria itaendelea kuchukua mkondo wake ambapo ataendelea kutumikia kifungo hicho jela.
Yetu hii ambayo tunaitoa kwa pamoja, kikubwa zaidi tunatoa taarifa juu ya operation ambayo tumekuwa tunafanya kwa pamoja, operation ambayo ilianza tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi huu, ambapo kama ilivyoripotiwa watuhumiwa 35 waliweza kukamatwa, lakini watuhumiwa hawa waliweza kukamatwa na vielelezo mbalimbali ambavyo vinaendelea kufanyiwa kazi kwa ajili ya kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Vielelezo hivyo ni pamoja na meno ya tembo manne. Haya ni meno mazima. Napozungumzia meno mazima manne, tembo ana meno mawili. Kwa hiyo unazungumzia tembo wawili waliuawa katika tukio hili, kwa maana katika kielelezo hiki. Lakini pia tunazungumzia vipande 9 vya meno ya tembo, pande mbalimbali ambavyo vina urefu na nyakati tofauti, inawezekana zimechukuliwa wakati tofauti tofauti. Lakini pia tuliweza kubaini au kukamata kielelezo kingine ni pua moja ya tembo. Unajua tembo ana mkonga ule mrefu na pale kwenye pua wamekata wakachukua. Lakini pia maini ya tembo aliweza kupatikana, na kwa ujumla ukijumlisha yale meno manne mazima na vile vipande 9, tumekadiria idadi ya tembo watano ambao waliweza kuuliwa katika tukio hili, katika matukio hayo mbalimbali. Na ukichukua thamani ya tembo, tembo ana thamani kubwa. Tunazungumzia thamani ya shilingi milioni 249,775,000. Hiyo ni thamani ya tembo watano ambao waliweza kuuliwa. Lakini pia tunazungumzia kielelezo kingine ni viganja viwili vya mnyamapori adimu sana anaitwa muhanga. Mnyama huyu ana thamani pia, na thamani yake ni milioni mia moja, milioni moja laki sita na arobaini na tisa mia nane thelathini na tano. Kielelezo kingine ambacho kimekamatwa katika doria hii maalum ni pamoja na ngozi tatu za mnyama aina ya sungura. Na sungura pia ana thamani, na thamani yake ni shilingi 562,433 na senti 75. Lakini pia ilipatikana nyama mbichi ya swala pala. Na hizi nyama au mnyama na thamani pia, thamani yake ni 974,902 na senti 50. Lakini pia kuna nyama nyingine ilipatikana ya mnyama anaitwa tandala, nyama vipande 58, vipande vyenye ukubwa tofauti tofauti. Lakini kwa thamani ya mnyama huyu tandala tunazungumzia nyama yenye thamani ya shilingi milioni 5,499,450. Pamoja na silaha zingine za jadi mbalimbali ambazo tutaziona, lakini kama ilivyotamkwa hapo, pamoja na bunduki zile, lakini pia kuna mikuki 6, mapanga na kama ilivyotamkwa pia nyaya mbalimbali, unga wa baruti, lakini pia tuna manyoya 16 ya ndege aina ya tumbusi. Tumbusi pia ni mnyama mwenye thamani na tumethamanisha idadi ya tumbusi waliopotea na thamani yake tunazungumzia takriban shilingi laki nane na kumi na mbili mia nne kumi na nane na senti 75. Lakini pia tumekamata katika operation hii pembe moja ya mnyama aina ya swala paa yenye thamani ya shilingi milioni 1,499,850. Lakini pia tuna mkia mmoja wa mnyama pori, mnyama anaitwa ngiri mwenye thamani ya shilingi laki tisa tisini na tisa na mia tisa. Lakini pia tuliweza kukamata mnyama mmoja adimu sana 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 katika rekodi za dunia anaitwa kakakuona. Na kwa bahati huyu mnyama hawa wanyama wawili waliopatikana walikuwa hai. Na hawa wanyama wana thamani kubwa. Tunazungumzia thamani ya shilingi milioni 4,799,520. Tulikamata pia nyama Mbichi ya mnyama anaitwa nungunungu, na thamani ya nungunungu ni shilingi 374,962 na senti 50. Tumekamata pia ngozi moja ya mnyama mdogo mdogo swala anaitwa digidigi, na huyu ana thamani pia, thamani yake ni 600,937 na senti 50. Tulikamata pia samaki wabichi ambao kwa kweli walivuliwa ndani ya hifadhi, au walikuwa na uzito wa takriban kilo 20. Lakini pia mashoka ambayo yalikuwa yanatumika, lakini pia kuna sumu ambayo iliweza pia kupatikana kwa baadhi ya hawa watuhumiwa, pamoja pia na asali takriban kilo moja, lakini pia kisu kimoja, sime moja na pia viliweza kukamatwa. Labda nimezungumzia thamani zaidi ya wanyama, lakini ukweli wanyama pori ni hazina kubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.